Alafu anatia mkazo Allah, sulhu ni bora zaidi kuliko lolote mtakaloamua. Kwa hiyo hebu chagueni lile bora zaidi, chagueni lile la kheri. Wa sulhu khair, pametibuka ndiyo sawa, lakini sulhu ndiyo kheri, kimbilieni kwenye sulhu. Yani wasulhu khairun min alfiraqi, mkitengeneza sulhu mkabaki, ni bora sulhu kuliko kutengana. Wasulhu, sulhu khairun min alfiraqi, ni bora zaidi kuliko kutengana, kuachana. Wa uhdiratil anfusu shuha, lakini jambo jingine linalotudhuru ni kwamba nafsi za watu zimeumbwa na uchoyo. Inawezekana hili likawa kwa mwanamke, yeye ndo yeye tu, tena hataki awepo mwenziwe. Mimi ukiwa mimi ndo mkeo, sitaki uongeze mke. Sasa hili haliko katika uchaguzi wako, naona wewe ridhia jambo la sheria, tetea tu haki zako za msingi, sio tena uweke kauzibe isitokezee kheri hiyo tena kwa mwenzako. Hapana. Wa uhdiratil anfusu shuha, nafsi za watu zimeumbwa na ubakhili na uchoyo, tabia hii ya uchoyo. Yani jubilatil anfus ala shuhi, nafsi za watu zimeumbwa na tabia hiyo ya choyo. Wa huwa shiddatul bukhli, ni ubakhili uliopitiliza. Kwa hiyo mwanamume anaweza akawa bakhili na mwanamke anaweza akawa bakhili. Falmar'atu, basi mwanamke, la takadu tasmahu bihaqiha, mara nyingi kwenye mizozo kama hivi huwa anang'ang'ania, hataki kusamehe haki zake. Miaka mingapi hapa hujanitendea hichi na hichi na hichi? Miezi mingapi? Mwaka juzi ulikuwa hujaweka huduma. Anahesabu mpaka vya mwaka juzi, vya mwaka uliopita. Sasa vyote vile nilipe, haimkiniki, pato lenyewe la kijungujiko hayalipiki. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa ana madai, hakubali kuachia, anang'ang'ania alipwe. Kweli ni haki yake, lakini sasa kulipika inakuwa ni vigumu. Falmar'atu, basi mwanamke, la takadu tasmahu bihaqiha, anakuwa si mwepesi kusamehe haki zake, minan nafaqati, zile za huduma za kawaida za nyumbani, walistimtaa, na huduma za kawaida za kimapenzi za kitandani. Asamehe. Uje upotee ukosee siku moja, siku ya zamu yake usipite, uone cha mtema kuni. Hivi hakubali, hakubali, hakubali. Sasa asing'ang'anie panapotengenezwa sulhu. Mefahamiana eh? Warajulu, na mwanamme naye, la takadu nafsuhu tasmahu, nafsi yake pia mwanamme inakuwa si rahisi kusamehe, bi an yuksimu laha, kumgawia huyo mwanamke madai anayoyataka, wa antumsikaha, au kukaa naye wakati keshamchukia, idha raghiba anha, anapokuwa sasa hana mapenzi naye, kama keshaamua simtaki, anakuwa mng'ang'anizi wa rai yake, simtaki, simtaki. Lakini Allah ndo kasema wasulu khair, suluhu ni bora zaidi min alfiraqi, kuliko kuachana. Sasa mwanamke kashika, lazima ili ipatikane suluhu anilipe vyote, haitopatikana suluhu, havilipiki vingine. Na mwanamme naye kishang'ang'ania, mimi huyu keshanitoka moyoni, ana maudhi, simtaki, haitopatikana suluhu. Lakini lazima wote wakubali kupoteza vile wanavyovitaka. Ukiambia basi samehe we mume yaliyopita, rudi roho yako ukae naye. Wakiwepo wale wapatanishi muwaheshimu, rudi yale ulosema sikubali tena, yakubali baadhi yake. Na mwanamke naye anasema lazima unipe, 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 hapalipiki, akubali kupoteza, kuluzi baadhi ya haki zake.
Kila mmoja akivutia msimamo wake, ndo hapana sulhu hapo. Na Allah anasema sulhu ni bora zaidi. Kwa hiyo ili ifikiwe sulhu, lazima wote wanaohusika, kila mmoja akubali kuachia baadhi ya misimamo yake. Kwa hiyo mwanamke ana madai yake, hataki kukosa, na mwanamme ana madai yake, hayuko tayari kutokutimizwa. Lakini wote ili wapate sulhu, kila mmoja ashuke kidogo, wafikie pahala watakapoelewana. Aya inaendelea kusema wa in tuhsinu wa tattaqu, ikiwa nyinyi mtakuwa ni watu wa ihsani, in takunu muhsinina, ikiwa nyinyi mnapenda kuvaa ile sifa ya ihsani, musifiwe na nyinyi ni watu wema. Kwa hiyo mkiufanya huo wema, in tuhsinu, mkafanya wema, watattaqu, na mkabaki kwenye maisha ya uchamungu, tabia ya uchamungu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Eleweni mpo mnafanya yenu, hata yale mnayohisi yako kwenye maamuzi yenu, eleweni Allah anajua nini mnafanya, nini mnaamua. Wa in tuhsinu wa tattaqu, ai maana yake wa in tuhsinu fi muamalati nisai, kama mtakuwa mnafanya wema kwenye muamala na wanawake, mkakaa nao vizuri, ndiyo humpendi moyoni, lakini usimnyime haki zake. Haki zake mtimizie kama kawaida. Mapenzi yameisha, lakini mapenzi yako na Mola wako hayajaisha. Fanya wema kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wako. Muhifadhi mwenzio, stiri mwenzio, mpe haki zake kwa kadiri ya uwezo wako kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Hiyo ndio ihsani. Al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu. Ihsani ni wewe kufikia kiwango unavyomwabudu Mola wako kama unamuona. Pa kuogopa unamuogopa, pa kustahi unamstahi. Kwa hiyo hebu fanya ihsani. Fa in lam takun tarahu, ijapokuwa kwa uhakika wewe Mola wako humuoni, fa innahu yaraka, lakini uelewe yeye anakuona. Kwa hiyo mstahi Mola wako na uogope kumuudhi Mola wako. Kwa hiyo huyu kiumbe umemchukua kwa amani lai, kwa jina la Allah. Linda hiyo hadhi yako mbele ya Mola wako, usimwangalie huyu tu, sio mshenzi, simtaki tena. Unakosea kwa Allah. Sasa Allah naita kuwa hakupendi, kwani wewe unamuudhi Mola wako mangapi? Anapotezea, anakuchukulia, anakusamehe. Kwa hiyo na wewe chukua hicho kigezo, kuwa ni muhsin, fanya vyema. Wa in tuhsinu, mukafanya muamala wa ihsani fi muamalati nisai, katika kuamiliana na wake. Watattaqullaha, na mkawa upande wa pili mnamcha Allah. Bitarki aljawri alaihinna, mnamcha Allah kwa kuacha dhulma, kuwadhulumu wake. Aljauri maanake dhulma. Mcheni Allah kwa kutokuwadhulumu, na halafu muwe na ihsani kwa kukaa nao vizuri kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Alikuja mtu mmoja kwa Amiri al-Mu'minina wakati wa Saidina Ali radhiallahu anhu, alikuwa na binti yake na wamekuja wachumba kadhaa kuposa, zaidi ya wawili. Sasa akaja kwa Amiri al-Mu'minina kutaka ushauri, akasema, ya Amiri al-Mu'minina, ewe Amiri al-Mu'minin, mwanangu wamekuja watu kadhaa kumposa, fulani fulani fulani, nimekuja kwako unishauri, nimkubalie yupi, nimuozeshe yupi? Sasa huyu bwana ni mwenye elimu, kalelewa kwenye nyumba ya Mtume, hakumtajia jina muozeshe fulani, kamuelekeza katika yale yale maelekezo alokuwa anaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Lakini yeye Saidina Ali alimuambia maneno haya machache, zawijha bittaqiyi, umekuja kunishauri umuozeshe nani mwanao, Na mimi ninakupa ushauri, zawijha bittaqi, muozeshe binti yako mtu aliye na ucha Mungu katika hao. Kwa hiyo pima dini yake na tabia yake, na akampa na sababu, the reason behind, in ahabbaha, kama atampenda huyo mcha Mungu, akimpenda mwanao, akramaha, atamtunza, atamweka makazi ya heshima akimpenda. Lakini ni mambo yenye upande mbili, upande wa pili wa shilingi, wa in karihaha, ikija ikatokezea sasa huyo mume kamchukia mwanao, mapenzi yakatoka, kama ni mume mcha Mungu, la yadhlimha, hatomdhulumu. Ndo faida ya kumwozesha mtu mwenye dini na tabia njema. In ahabbaha, akimpenda, akramaha, atamtunza, atamweka makazi ya heshima, sababu anapenda na mapenzi yana msukumo wake. Wa in karihaha, ikitokezea hakumpenda kamchukia, la yadhlimha, mcha Mungu hatomdhulumu mwanamke, kwa sababu anaogopa, anafuatana na haya maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamdhulumu hata kidogo. Itabaki mapenzi hamna, lakini atamtendea haki, hamdhulumu. Imefahamika hiyo eh? Haya, kwa hiyo Allah anasema mwisho wa aya, wa in tuhsinu, ikiwa nyinyi mtaishi maisha ya ihsani, mkawa watu wema, fi muamalati nisai, katika kuamiliana na wake, watattaku llaha bitarki aljawri alaihinna, na ikiwa mtamcha Allah kwa kuwacha dhuluma, kuwadhulumu wake, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, eleweni Allah anajua kila mnachokifanya, kwa hiyo atalipa yale mnayoyafanya. Fa inna Allaha alimun bima ta'malun, hakika Allah anajua yote mnayoyafanya. Wasayujazikum alaihi, na atakulipeni Allah aufara aljazai, malipo yanayotosheleza kabisa. Yani unakuja kukuta kwenye kapu yako ya mema yako huu muamala mzuri tu na mke, huduma kwa watoto, kusaidia wanyonge, husnul khuluqi, tabia njema. Yani unajikuta we tajiri ukilipwa. Vitu vidogo vidogo viko ndani ya uwezo wako, anavipenda Allah, unavifanya mara kwa mara. Utakuja kujikuta wewe siku hiyo ya kulipwa, yani wewe tajiri. Kwa hiyo ndo anasisitiza hivi, humu nyinyi ndo mote mitihani yenu, mote mna malipo, tendeni basi vizuri humu kwenye miamala humu. Allah hapotezi kitu, atalipa malipo mazuri tu. Thumma dhakara taala, halafu tukiendelea Allah anataja anna al-adla al-mutlaq, uadilifu wa moja kwa moja wa ujumla ulioachiliwa, baina nisai, baina ya wake, kama una mke zaidi ya mmoja, uadilifu kwa ujumla wake balighun min as-su'ubati mablaghan la yakadu yutaqu, uadilifu kwa wake, kwa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, Allah mwenyewe anasema uko katika kiwango ambacho haufikiwi, hakuna mwenye uwezo wa kufanya uadilifu kwa wake. Yadhkuru Allahu Ta'ala, anatutajia Allah mtukufu, anna al-adla al-mutlaq, hakika ya uadilifu kwa ujumla wake, kwa mapana na marefu yake, baina nisai, baina ya wake, ukiwa nao zaidi ya mmoja, balighun min as-su'ubati mablaghan, uadilifu kwa ugumu wake wa kuutekeleza umefikia kiwango ambacho la yakadu yutaqu, inakaribia usiwezekano. Huwezi kufanya uadilifu baina ya wake kwa kiwango hasa cha uadilifu unaohitajika. Wa huwa, na ili suala la uadilifu kal khariji anil haddi listitaa, kwa uhalisia wake uadilifu kama kwamba Umetoka katika kiwango cha uwezekano, likely impossible. Hamwezi nyinyi wanaume kuufanya uadilifu haswa sahihi kwa wake. Faqala, kwa hiyo sikiliza Allah alivyosema, akasema hivi, walan tastati'u. Na hiyo lan wanasema ni harfu ya kukatalia jambo kwa sasa to infinity, yani suala hili la uadilifu katu hamuwezi kulifikia. Walan tastati'u, katu hamuwezi an ta'dilu baina nisai, kufanya uadilifu wa kimapenzi baina ya wake. Yani ninavyompenda huyu ni sawa sawa na ninavyompenda huyu. Hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Au mnaonaje? Allah ndo anasema haiwezekani uadilifu wa mapenzi, kwamba ninatakiwa hawa wake zangu nimewaoa kwa jina la Allah niwapende sawa sawa. Utampendaje yule ambaye kila ukaja maudhi, maneno ya shutuma, hana shukurani, halafu umpende sawa sawa na yule ambaye anakunyenyekea, mpole, anakuhurumia na hivi, halafu ujiseti uwapende sawa sawa? Haiwezekani. Wanahuluka tofauti, na ndivyo utakavyowaweka na wewe moyoni mwako. Walan tastati'u, na kamwe hamuwezi an ta'dilu baina nisai, kufanya uadilifu baina ya wake, uadilifu wa mapenzi. Ai, maana yake lan tastati'u ayuha rijal, kamwe hamuwezi nyinyi wanaume, antuhaqiqu al-adla tammi, kutekeleza uadilifu uliotimia, alkamil, uliokamilika, baina nisai, baina ya wake, watusawu bainahunna fil mahabba, ili muwaweke sawa sawa kimapenzi baina yao. Ninavyompenda huyu ndo vile vile ninavyompenda huyu. Wal uns, na ile companion, kukaa naye vizuri. Walistimtaa, na kwenye huduma zile za mke na mume, uwe sawa sawa wote wawili, wawili watatu, haiwezekani. Tena Allah anasisitiza, anaweka mkazo akasema, walau harastu, hata mkajitahidi kufanya hivyo haiwezekani.